Padre Thomas Kiangio, msimamizi wa jimbo la Tanga, waheshimiwa mapadre, watawa, viongozi wa halmashauri ya walei, waheshimiwa mashemasi na wote mlioshiriki adhimisho hili, amani ya Kristo iwe nanyi. Pamoja na kwamba msimamizi wa kitume, msimamizi wa jimbo amewazungumzia kuhusu COVID, naomba nirudie nami kulizungumzia. Sio kwa sababu amelizungumzia, nilikuwa nimepanga niliseme. Awali ya yote nawashukuru wale wote mliovaa barakoa, na wale ambao hamna naomba niwalalamikie. Napenda nitamke wazi kwamba tunakopita ni tete, hali si shwari, hali ni mbaya. Tunapita katika wimbi la maambukizi ya virusi vya COVID ambavyo vinaua, na raia wenzetu wengi wameathirika na kupoteza uhai, wengine wako wanahangaika mahospitalini. Mwaka jana mwanzoni, serikali, viongozi wa dini, madaktari wote tulisema kwa sauti moja, tujikinge, tujihadhari na COVID. Lakini tukafika mahala tukawa na kauli kinzani. Mara wengine waseme COVID imekwisha, na nadhani hilo ndilo linalowafanya wengine msijihami, msijilinde, msijijali. Naomba niwaalike muujali uhai aliowajalia Mungu na muujali uhai wa wengine wote. Asikae hata mmoja akaambukizwa kwa sababu ya uzembe wangu. Asije hata mmoja akapoteza uhai kwa sababu ya uzembe wangu. Na kwa sababu hiyo nawaomba tena, kuanzia leo ingieni gharama ya kupata barakoa na kuzitumia. Msitumie lakini kwa uwajibikaji. Haina maana kuchukua barakoa moja jana, unaivaa jana, unaivaa leo, unaivaa na kesho kutwa. Haifai hivyo. Hizi barakoa zina muda ambao ni mwafaka wa kuzivaa. Kwa hiyo ikishapita muda wake, iache, weka nyingine. Lindeni familia zenu, lindeni jumuiya zenu, lindeni majirani wenu, walindeni wote. Wanasheria wa Tanzania leo wametoa barua nzito ambayo kwa pamoja wanasema COVID ipo na COVID inanyanyasa watu. Naomba hicho kilio cha wanasheria ambao wanatoa kilio wakijua kwamba na wao wenyewe wameathirika, na wao wenyewe wamepoteza wenzao, basi tukipokee hicho kilio na tukifanyie kazi. Ninaomba Tanga mubaki salama, Tanga mbaki hai, Tanga mbaki mkiufurahia uhai aliowajalia Mungu.
Kwa mara nyingine tena, asanteni mnaojijali kwa kuzingatia maagizo ya wataalamu wa afya, kwa kunawa kwa maji tiririka, kwa kutumia barakoa, kwa kuketi kwa umbali ambao unazingatia, lakini pia kwa kuzingatia taratibu nyingine zote zinazotakiwa. Pamoja na hayo, tuendelee kumwomba Mungu huku tukiwajibika, atunusuru na janga hili ambalo linausakama ulimwengu wa leo. Leo hakuna nchi ambayo imenusurika na COVID, hakuna. Kuna nchi ambazo zinafuatilia, zinatoa mahesabu. Kuna nchi ambazo zinahangaika, zinatafuta kinga na mbadala. Sisi sijui tunafanya nini. Niwaombe tusigafilike, tuendelee kwenda kwa utulivu, tuendelee kwenda kwa nidhamu, tuendelee kwenda kwa uwajibikaji na kujali, na Mungu atubariki na kutunusuru.